Unajua tuzo hizi kufanyika nyumbani ni kwanza zinakuza sana industry yetu. Kwa hiyo kitu pekee tunachoweza kusema labda kuomba serikali wawekeze kwenye arena. Unajua hata hapa ukiangalia watu wa Trace wamepata tabu sana kwenye kufanya hii shughuli. Lakini kama serikali akitokea si arena, ina maana kwamba zitafanyika shughuli nyingi sana za entertainment na entertainment yetu itakuwa. Tunajua serikali ina support sana sana michezo, but na sisi tunataka. We've been saying tunataka arena, tunataka arena, arena. Sasa hivi imagine Arusha inatengenezwa uwanja mwingine. But tukipata arena na sisi itatusaidia, hizi event zikifanyika nyingi zinatukuza. Umeona kama hapa highlights za wasanii wa Tanzania sana, sio tu Tanzania, East Africa. Kwa hiyo as wasanii tumejitahidi sana kuweka nguvu ya kisanaa ambayo inaonekana. So tunaomba serikali sasa itusapoti kwenye kutuwekea tu arena. Itasaidia vitu vingi. Basketball itafanyika, netball, mikutano itafanyika humo humo, mambo mbalimbali. Unajua hivyo. Unaona sisi
Ni sauti ya kwake Diamond Platnumz ambaye ameongea jana kupitia tuzo za Trace ambapo alipokuwa akifanya mahojiano na wadau au waandishi wa habari. Ombi lake kubwa kwa serikali ilikuwa ni kwamba serikali iweze kujenga arena, yani uwanja mkubwa ambao utaweza kutumika kwa majukwaa tofauti tofauti ikiwemo burudani na mambo mengine ambayo yatakuwa yanahusisha taifa, kwa sababu jana yalifanyika Zanzibar na ilikuwa kwenye arena, by the way ilifanyika beach. Sasa Diamond amefunguka kwamba je, vipi kama ingekuwa imenyesha mvua, ina maana ingeleta mambo ambayo yalikuwa tofauti sana. Msikilize Diamond ameongea tena kupitia tuzo ambazo zimefanyika usiku wa jana.
Unajua tuzo hizi kufanyika nyumbani. Unajua imechelewa kwanza kwa sababu stage ilikuwa mara inadondoka nafanya nafasi, yani pale mazingira sio wezeshi. Imagine ingenyesha mvua hapa sasa hivi tungedhalilika. Kwa hiyo tusaidie. Naona kuna kipindi kile South watu wenzetu zinafanyika mashow South. Kipindi kile nyimbo za South sio kama zilikuwa ni kubwa kama kipindi hicho. Lakini kwa sababu ilikuwa na arena zinafanyika mavurugu. So tutengeneze arena, tufanye vitu, it's not for Diamond, sio kwa si nani, ni kwa sababu ya industry nzima. Mnafanyia sana wana michezo, inatosha na sisi tuangalieni. Thank you so much. Unajua tuzo hizi kufanyika nyumbani.
Hiyo maoni yako ni yapi juu ya msemo kwake Diamond kwamba tuweze kujenga arena? Je, tunaweza tukamiliki arena yetu? Unaona hiyo likatokea Tanzania? Tukutane kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Chris JR, Chris Junior, the ghost is man himself, or expensive presenter of the all time.